Boom, sha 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 boom. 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 Boom, sha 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 boom.
Masha! Masha! Umepewa nafasi ya kutoa nguvu kumpatia Sabrina, na umepewa nafasi ya uongozi kumwongoza Sabrina. Wewe pekee ndio wa kufuatisha masharti zaidi na kufuatisha sheria zinazotakiwa. Mkienda kinyume na masharti, mtaangamia kama alivyoangamia mwenzenu. Na chama hiki nia na madhumuni yake ni kuendesha nyota za wanaume kwa ajili ya maslahi ya chama. Hakuna mapenzi kwenye hiki chama.
Kifungo cha mapenzi, kifungo.
Ah, hivyo ndivyo ilivyokuwa na hivyo ndivyo ilivyo. Yule hakuwa mwanamke kwako, bali alikuwa ni mwanamke ambaye alikuingiza katika kifungo cha mapenzi.
Kifungo cha mapenzi?
Eh.
Ni vipi yani? Hebu nielezee kifungo cha mapenzi vipi, sijakuelewa.
Yule mwanamke alikuwa akikutumia wewe katika ibada zake, ibada ambazo alikuwa akitumia nyota yako, na kila siku alipokuwa akikufanyia ibada, basi ndio kumbukumbu zako zilikuwa zikipotea taratibu.
Mume wangu, naona tu na chati chati.
Amna, anacheza tu game.
Ah. Yaani nilijua linavyowaka, nikawaza tu utakuwa una kiu. Nikasema saa hizi msosi bado sijaivisha. Nikasema ngoja tu nikuletee maji ya kunywa kwanza kidogo upoze poze koo.
Umejuaje? Yaani nilitaka nikuite kwani uniletee maji, lakini nikaona nitakusumbua kwa sababu uko jikoni unapika.
Sasa mimi ninavyokupenda tena afu uniite niona unanisumbua. Kunywa maji bana.
Kila nikikona moyo wangu uhisi baridi.
Sabla, unafanya kazi nzuri sana Sabla. Hakikisha Sabla unaenda sawa sana masharti Sabla, usikiuke masharti kabisa, kwa sababu yatakuingiza kwenye matatizo Sabla. Na pia unakaribia kufika katika madhumuni yako Sabla. Hivyo basi uhakikishe jambo lako asijue yoyote yule. Baada ya ibada hiyo fupi, mwamshe Sabla. Sabla, hakikisha unazingatia masharti Sabla.
Kifungo cha mapenzi, kifungo.
Umeona?
Mama, hivi nimekunywa maji?
Be. Umekunywa sio na glasi. Naona kwa kuongeza.
Hapana, natosha.
Vipi bwana? Hmm? Upo sawa?
Uko sawa.
Kabisa.
Kabisa, uko sawa. Unaweza kuendelea kupika.
Haya sawa.
Na nia na madhumuni yake ilikuwa ni kuangamiza kabisa.
Mimi?
Ndio maana kipindi kile ulikuwa unanichukia sana, kwa sababu ulikuwa sio wewe.
Hebu angalia macho yako. Mekundu, yani yanawakilisha kabisa kama sio mtu mzuri. Unacheka?
Nacheka kwa sababu unashangaza.
Unajikuta nani kwani wewe? Hebu nenda, afu sikia. Wewe huwezi kuniambia chochote nikakuelewa. Yaani anaingia na huko anatoka na huko. Bado mdogo na utaama katika hii nyumba.
Na mimi nilikuwa nikiwa kama nataka kukusaidia wewe, lakini ulikuwa unaona kama mimi nakuja ni mtu mbaya kwako. Ila haikuwa hivyo.
Unajua nini ndugu yangu? Yaani mimi sina raha kabisa. Yaani nipo nipo tu. Yaani ukizungumzia hizo kumbukumbu hizo. Yaani mimi naumiza kichwa kila siku. Nalala naamka nawaza kitu gani ambacho kimetokea nyuma, lakini sikumbuki chochote yani nipo nipo tu.
Cha kwanza usiwe na mawazo sana. Kikubwa tu ni kutuliza akili yako. Sio, unanielewa, na kufanya ibada sana.
Una uhakika kumbukumbu zangu zitarejea?
Zitarejea kabisa kumbukumbu zako.
Hakika nitashukuru 100%.
100%.
Nitashukuru sana kwa sababu yani ndio kitu ambacho naumiza kichwa kila siku.
Mpenzi wangu. Karibu. Nipo na mgeni hapa.
Shem sasa hizi.
Si ndio shemeji ulioniambia?
Eh, shemeji yako
Mbona amemsalimia itikizi?
ndio karudi. Ah, sasa we subiri. Ngoja nikazungumze naye.
Ah, sawa.
Hana shida kabisa.
Kifungo cha mapenzi, kifungo.
Mpenzi wangu, mbona umeacha tabia ambayo sio nzuri? Nakutambulisha kwa mgeni, eh? Salamu itikii, unamsunya afu naangalia kwa hasira. Hivi nadhani ni sawa kweli?
Na muda mrefu sikuwepo mimi humu ndani. Nimekuja leo nije kuenjoy na mpenzi wangu. Naenda kuona umekotokota watu mwaleta humu ndani. Sasa tunaishije? Kwani ukoje?
Kwa ina maana utakwambia mgeni anapaswa kusalimiwa vile au salamu kuitikiwa vile?
Tunalalaje?
Sawa, yule sio kama atakaa hapa, atakaa kwa mjomba.
Haijalishi kuwa anaenda kwa mjomba wala kwa shangazi wala kwa nani. Mimi sitaki kuona mtu hapa nyumbani. Mimi nimekuja nije kuenjoy na wewe. Sitaki kuona mtu yote nyumbani.
Sasa mpenzi wangu, unapoongea hivyo sio sawa. Basi nakuomba nipe muda.
Muda gani? Yaani sina muda wote. Yaani ukitaka mimi na wewe tuendelee hapa, mimi nibaki, iwe tu aondoke. Kama sivyo basi yeye baki, mimi niende. Niite, sina mjadala.
Mpenzi wangu, sio hivyo. Nisikilize basi sawa. Siwezi kumuondoa kwa haraka kiasi hicho. Yaani nipe muda angalau hata wiki moja.
Ndio nishakwambia. Hapa mimi nafikiri naondoka. Kama nataka sasa hivi sitaki kumuona hapa. Sitaki kumuona sasa hivi.
Sawa basi nampeleka kwa mjomba kule, alafu baada ya muda fulani hivi ataondoka kabisa, atakwambia pia hatakuwepo.
Kama unaenda nenda sasa hivi.
Basi sawa, umeridhika hapo. Ah, baki salama basi. Nakupenda.
Mambo shoga yangu.
Ah, safi. Ujambo?
Mimi niko poa, si wewe?
Ah, na mimi niko poa shogangu za siku.
Nzuri. Sema wewe ndo mwenzangu ushatekwa na vijana. Huonekani kama upo kwenye hili jiji mama.
Ah, nipo.
Hata hivyo naona upo. Tena nimekumbuka shoga yangu. Vipi kuhusu ile issue tuliongea na wewe?
Shoga yangu, tutamalizana.
Emfanya wima basi. Nakwambia hivyo nakupenda.
Shoga, na maisha yenyewe haya sasa hivi.
Tena kule kuna mambo mazuri mazuri. Si unanielewa? Si unaniona shoga yako jinsi nilivyo sasa hivi.
Kuona umenawiri.
Usielewe shoga yangu, maana mambo ni ente ente. Wewe tu.
Ah, nitajifikiria.
Haya poa. Nitakutafuta kwenye simu.
Haya, vizuri.
Haya poa.
Haya.
Kifungo cha mapenzi, kifungo, kifungo cha mapenzi, kifungo.
Sabrina, hatimaye sasa umeshaingia rasmi kwenye kazi tuliyokutuma. Unapaswa utambue kitu kimoja Sabrina, upo katika kazi na haupo katika mapenzi. Usimpende moja kwa moja kupitiliza, kwa sababu itahatarisha kazi yako kama ambavyo ilivyohatarisha kazi ya mwenzako mpaka kupelekea kupoteza maisha, na unalitambua hilo. Hakuna masiala kwenye kazi hii na hakuna masiala kwenye jambo hili. Atakayenda kinyume na masharti lazima apotee. Hivyo basi, tunataka li jambo wewe ndio uwe wa mwisho na wewe ndio uweze kulikamilisha jambo. Kwa hiyo tutakupa kitu ambacho kitamfanya mwanaume wako kuwa dhaifu sana na ashindwe kukudhibiti na ashindwe kujua unafanya kitu gani, bali ajue tupo katika mapenzi na wewe. Funga mikono yako Sabra. Umekiona hicho? Hivyo basi kihifadhi sehemu ambapo hataweza kuona kabisa, kwa sababu ndio kitu ambacho kitamfanya awe dhaifu siku baada ya siku na azidi kukupenda siku baada ya siku. Zingatia hilo.
Kifungo cha